Okay, kabla sijaendelea, hii ni Heroku website. Unapo add credit card, yaani unapoifungua account ya Heroku lazima ikuombe ufanye purchasing kwa njia ya credit card kabla ya kufanyaje, kabla ya kuoperate zile program zako ambazo umeplani kuzioperate kwenye hii coding website. Zipo za aina tofauti tofauti coding website, kuna Heroku, kuna Lenda, kuna Tmax, kuna Panel. Ina depend sasa na wewe utajikita sehemu ipi. Okay, namna gani sasa unaweza ukaadi credit card kwenye akaunti yako ya Heroku? Kabla huja operate program zozote lazima ikuombe uadi credit card. Lazima ufanye purchasing kwa njia ya credit card, ulifanye malipo. Sasa hapo malipo yapo aina mbili. Kama unataka uendeshe program zako kwa njia ya Ecoteam lazima ufanye subscription ya $5 hiyo hapo. Kama unataka uoperate for yani for kwa matumizi yako binafsi, tafsiri yake lazima uadd credit card na itakugharimu kama $1, itakugharimu kama $1 hapo. Add credit card, lazima uadd credit, utabonyeza namna hii. Ukishabonyeza namna hii hapa itakuleta kwenye page. Natumai kwenye ile video ya jinsi ya kutengeneza WhatsApp bot na kuview status kwa sekunde, nimekuonesha mwishoni jinsi ya kutengeneza credit card kwa njia ya menu ya Tigo Pesa. Japo unaweza kutengeneza kwa njia ya Tigo menu ya M-Pesa, si ya Airtel Money, kadi, Mix kadi, yes, ni simple sana. Hapo utapaste, utaweka details za akaunti yako. Sasa hii kwenye expiration utaweka date na mwezi, utaweka mwezi, utaanza na mwezi alafu na tarehe. CVV huwa ni asili sana. CVV huwa ni asili sana kwa sababu ya usalama wa akaunti yako, ila kwa sababu nimeweka temporary account nitaipaste tu, sio muda. Unaipaste baada ya kutengeneza credit card, watakuwekea CVV na nini na nitaicheki hapo. Yes, nitaifuta hii ni temporary account 606 CVV 600. First name nitaandika jina langu Maigi. Hii ni temporary account na kuonyesha jinsi gani tunaweza tukapurchase kwa njia ya credit card. Hapo uta select your country, Tanzania nchi yako, ili uweze kufanya purchasing. Alafu addressing billings nitaweka 16 city. Hii ya pili ni optional tu. City Dodoma, mji wote tu, hata Mbeya wapi. Dodoma tena, postal code. Au ngoja nijaze tu Mbeya hapa. Dodoma, Mbeya, Mbeya. Alafu company name, yes. Kama una kampani nini tajaza tu, japo ni optional na yenyewe tajaza sasa Soweto Taxi. Itanichaji $1 for my personal use. Kama utengeneza kwa Eco Team, tafsiri yake itakuchaji dola ngapi? $5. Sasa tunapenda sana kutumia hii for my personal use ili isituchaji hela kubwa. Hii $1 sasa na 2800 hivi, 700 hivi. Rate ya sasa hivi dola imepanda sasa hivi dola ngapi? Kama Cha msingi nashauri sana mtu aweke kuanzia 3,000 tu, 3,000 tu, ili itakatwa kama ni 2,600 elfu ngapi, kwa sababu hapa makato yataendana na rate ya dola kwa sasa hivi ipo vipi. Then utabonyeza save detail hapo. Ukishabonyeza save detail, utabonyeza save detail. Hii ni temporary account, kwa nitaifuta. Nitasubiri namna hii hapo.
Utahold, unasubiri load. Si umeona hapo inavyo load? Usitoke kwenye hii page, itakuleta kwenye hii page hapo ya kufanya confirmation. Utasubiri hapo, let cancel kwanza. Sasa tunajaza detail, alafu turudi hapa tuna save detail, save detail hapo. Mtandao uliishia muda huu, nitaongeza hapa strong mtandao. Utasubiri namna hiyo hapo, utasubiri itakuleta kwenye page. Hakikisha una Mastercard. Hii ni mix by yes Mastercard. Utasubiri hapa, kuna kodi zitatumwa kwa njia ya normal text, zitakuja hapo juu, alafu ndo utazipaste hapo, unafanya confirmation. Hakikisha kwenye Tigo Pesa yako kuna kiwango kisichopungua 3,000 ili ufanye malipo. Utasubiri namna hiyo, nisipoona kodi zimetumwa utasubiri. Simuona itachukua dakika ngapi? Sekunde 420. Mtandao unasumbua leo. Utabonyeza send tena ili zitumwe upya. Utasubiri namna hiyo. Mtandao upo slow sana ti. Hizo hapo nitazikopi hapa, nitazipaste hapo. Kisha zipaste, unafanya confirmation sasa. Unabonyeza confirm hapo. Itarudi namna hii. Subiria, usihame hii page sasa. Ukichange tu kidogo unakuwa umeikosa, si umeona hapo tayari. Ni remove, si umeona? Usibonyeze remove sasa. Remove utalipia upya. Na hapo tayari nimefanikiwa kufanya successfully educated, si umeona? Asanteni, natumai tumeelewana. Usipende sana usifanye subscription kwenye hii team. Otherwise kama una watu zaidi ya ngapi unataka uunganishie bot labda programu yako yote uwashirikishe huko uendeshe program zaidi ya watu, zaidi ya mtu mmoja, hapo ndo utaweza kufanya, hapo ndo utaweza kupatumia, utaweza kufanya subscription, itakupa option nyingine. Kuna wale wanaowaunganishia watu maboti kwa mfano ya WhatsApp, hapo ndo wanapenda sana kusubscribe na wanalipia zaidi ya $5. Kwa ndo hivyo unakuwa umemaliza. Kilichobaki sasa kama sasa ni kuanza sasa kuoperate nini program zako.